Yo, yo, what's up, what's up? It's another day, it's another beautiful time, it's a wonderful day, au sio? Eh? Tunakutana ndani na Kaskazini Mix Online TV. Naenda najua unakuwa uko happy sana kwa sababu huwa nakuleteaga vitu ambavyo viko live. Viko ndani ya muda, yani kwamba ni sasa hivi, ni sasa hivi unavipata kupitia channel yako ya Kaskazini Mix Online TV, and I hope utakuwa umeshaenda kufanya vitu vya kusubscribe, na vile vile usisahau mwanangu kupitia kwenye description yetu hapo hapo kwenye channel yetu ya YouTube, kuna link ambayo ukibonyeza itakupeleka kwenye group la WhatsApp la Kaskazini Mix Online TV, litakuwezeshea pia kupata habari kwa urahisi, na vile vile kuna link hapo ya kuweza kupakua application ya Kaskazini Mix na kuwa mojawapo ya app katika kwenye simu zako, smartphone yako, even hata laptop yako, au sio? Aha. Sasa bwana, kitu ambacho ninacho leo au update ambayo ninayo sasa hivi nataka kukuhabarisha iko so fire sana. Sasa unajua ni update gani? Hii hapa.
Ananiambia bwana hamna, yeye ananiambia so far so good, yani hata sileti ubishi tena. Kwa hiyo katika miaka ya karibuni nafikiri huu ni wimbo wangu bora kutoka kwa AY toka baada ya Zigo. Yes. Mliofurahia. Pengine mimi nimekuwa mkubwa sasa hivi, kwa hiyo napenda huo muziki wa kweli kweli sana. Na enjoy, lakini wimbo fulani umetulia hivi, unaweza ukausikiliza katika mazingira yote, unaweza ukauendeshea, unaweza ukalewea, unaweza ukatafutia mtoto nao na kila kitu, sio ngoma fulani mtafurahi kuona.
Nice. Sure.
Yes.
Kubwa sana. Sema hata launching yake pia imekuwa ya utofauti kidogo, tofauti na ambavyo tumezoea, ya kikaka zaidi.
Ya kikaka.
Nawaza itakuwa ni idea yako kwa sababu ulikuwa unapenda some sort of music kama ifanye.
No, hii idea sio yangu na nashangaa, nafikiri alikuwa anajaribu kupita kichwani kwangu, lakini idea kila kitu kaja nacho mwenyewe mpaka launch.
Yeah.
Mimi nimeshtukia tu bana, nataka kufanya launch. Sorry. Nataka kufanya launch naifanya hivi na hivi, kwa hiyo bana, hii safi kweli.
Nice.
Yes.
Na
Wimbo mi na tabia nikipenda wimbo naweza kuusikiliza muda mrefu, na kama wiki ya pili hivi nasikiliza wimbo mmoja na ni huo.
yeah.
Yes.
Nice. Labda pengine ukiacha,
Mimi bahati nzuri mimi nimepata bahati napewa wimbo kabla hujatoka siku nyingi, kwa hiyo
yeah, sure. Na pengine labda ukiacha muziki wenyewe, yani jinsi ulivyopigwa zaidi kilichokuvutia kama ambavyo umesema, nini extra kimekuvutia kwenye sound hii hapa mpaka unaona ni track yako kali kutoka kwa AY?
concept ya wimbo
Yeah.
anyway, interview itaruka baada ya hii swala kuisha. Kwa hiyo naweza kusema concept ya wimbo ni wimbo unaitwa Daniela. Kwa hiyo unaweza kufikiri kama ni jina la msichana hivi anaoita, lakini anazungumzia hela.
Okay.
Unaweza kuona. Kwa hiyo yeye wimbo mzima umetengenezwa katika mazingira kwamba yeye anampenda huyu msichana na huyu msichana hapendi watu, anawakataa kataa, lakini yeye anajaribu kumbembeleza, ambao ndo nafikiri ni kitu kinapita kichwani kwa kila mtu. Kila mtu anataka mapenzi na hela.
Nice.
Yes.
Na kwenye ngoma zako tofauti tofauti pia ambazo mimi nimeshazisikia, hela huwa haikosi sana, so pengine labda ndio sababu pia imekuvutia zaidi, kwa sababu imetajwa lot humu. Watu watauliza kwa nini FA, ukiangalia ngoma zake nyingi amekuwa akitalk about money, yani
Pengine kwa sababu sina hela. Kwa hiyo tukiweka masiara pembeni ni kwamba hela ndo zina run dunia, ndo zinaendesha dunia.
yeah.
Kwa hiyo huwezi kumlaumu mtu yoyote kwa kupenda hela.
Yes.
Na mimi na jaribu kufundisha sana kwenye nyimbo, kwenye interview kuhusiana na ubinadamu. Yaani siwazuii watu wasifuate hela zao, siwaambii watu wawe wapumbavu, lakini ninachowaambia ni kwamba mapenzi ya hela yasizidi mapenzi ya ubinadamu. Ukifika mahali hapo unaweza kufanya kila kitu yani. Unaweza kuua, unaweza kufanya kuroga watu, unaweza kufanya chochote yani. Lakini inabidi ubalance mapenzi ya hela, kwa sababu kuletwa duniani kuteseka, unataka kuishi vizuri, lakini pia vile vile na uwe na mapenzi na humanity. Ubinadamu ni muhimu kuliko kitu chochote.
Nice.
Ingekuwa amri yangu dunia ingekuwa haina hela, ingeendeshwa kwa binadamu mtupu, lakini tumezaliwa tumekuta hela, so hatuna namna nyingine, hamna namna ya kuzi eliminate.
Yeah. Nice. Pengine ni muda kidogo hatujasikia pia track kutoka kwa nyinyi wawili. After this pengine au kuna plans?
Kusema kweli kuna nyimbo kibao studio. Hawa wazee Hami na Ambwene siku wakiamka wanaweza wakawa blessed, lakini ngoma ziko.
Nice.
Ziko mpaka ngoma za mimi AY na GK kama hujajua.
So wakiamka vizuri ni wao tu, mimi sihusiki tena.
Linakuwa vipi lipo kwenye mamlaka ya producers, sio wewe ambaye pia ulishiriki?
Sio ni Hami na Ambwene hasa ndo wanapiga timing ya kufanya hiki kitu. Kusema kweli, katika ushirikiano wetu mimi nadili sana na muziki, nitakuja na concept, nataka iwe executed vipi na naishia hapo. Kwa hiyo naweza kuongeza ideas nyingine, bwana, hii iende hivi, iende hivi, lakini kwenye masuala ya kibiashara na timing ya kutoa nyimbo ni hao mabwana wawili. Kwa hiyo kama mnataka kudili na mtu uhakikishe nyimbo zinatoka ni Hami na Ambwene.
Sawa.
Sasa kwa upande wako, labda tunasikia nyimbo zako nyingi unatoa peke yako. Je, hivi karibuni tutegemee collab kutoka nje ya nchi
Kutoka nje ya nchi vipi? Hebu
na wasanii wakubwa kama kutoka Nigeria, South Africa na nchi zingine?
hakuna wasanii wakubwa wengi hapa nchini wanatosha, achana nao.
Ukiwemo wewe sasa.
Nikiwemo mimi.
Sawa. Sawa, tuje kwenye concept ya tunamuona AY sasa hivi naye ana fuse ile Bongo Flava tulikuwa nayo tangu way back, alafu na live music. Ni kwamba kama ulikuwa umezoea muziki wa aina fulani, kwa AY, kwa Mwana FA pia hiyo iko kuenjoy kile ambacho si cha kawaida, ni muziki wenyewe. Umeshiriki kwa asilimia ngapi kwenye hichi kuhakikisha kwamba pia live asisahau AY, aiweke pia kwenye hichi ambacho kinasikika kwenye Daniela?
Nafikiri kitu kikubwa ambacho unaweza kufanya hata katika namna ambavyo tunadili na watoto wetu, kwa mfano, badala ya kuambia kitu cha kufanya ni kufanya ili waone hivi ndio inavyofanyika.
Oh, basi. Oh yeah.
Mimi nimeanza kufanya na ya magita na nini toka wimbo wangu wa pili kwenda redioni, Showtime ulikuwa unapigwa gita live. Maya Laiti, Kiboko Yangu, Dume Suruali, zote zina live instrument.
Na mimi hata sikuonekana nyimbo
Kwa hiyo na ndio maana kama nilikwambia hapa mwanzoni wakati tunaanza hii interview kwamba nikianza kusema bwana hapa inatakiwa live guitar, wanaanza huyo kaanza mambo yake, kwa sababu ndo kawaida kusema kweli. Na pengine mimi nimepata ufunuo nikajua kwa ubora wa live music mapema, kaa na wazee sana wale njenje na nini. Kwa hiyo na unakaa mpaka mwisho inaingia inakuingia, unakuwa una nani. Na nafikiri AY aliiona hiyo muda mrefu, labda ilikuwa bado fursa ya kuifanya ilikuwa haijafika, lakini na hakika huu sio wimbo wake wa kwanza kuweka vitu live.
Ashafanya.
Ana ngoma kadhaa nyuma ambazo ameweka live, ambapo nafikiri baada ya hii jinsi watu watakavyoipokea itamfanya amini kwamba live music ndio muziki sasa.
Oh yeah. Oh yeah.
Yes.
Kwa siku za karibuni
Na watu sasa hivi wana kiu na ngoma kutoka kwako pia. Imekuwa mpaka watu wanatamani tena kusikia track kutoka kwako.
Ha?
chakula kizuri kinatamani muda wote huu unakila.
Yeah.
Tunapenda ngoma zako nzuri kwa sababu zikitoka inakuwa habari ya mjini.
Watu wanaisubiria sana track yako. Tunaweza tukaongea kidogo.
Tutegemee kazi yote.
Itatoka. Mfikiri kwamba ni busara tukamalizana na hili swala la AY kwanza, afu tutakuja kuliongelea la kwangu.
Oh yeah.
Kwa hiyo litafika tu wakati wake.
Okay.
Kwani si mimi naamka tu jioni bwana, hii ngoma yangu mpya hii hapa, au inakuwaga vipi?
Link on my bio inakuwaga hivyo. Sawa. AY kufanya uzinduzi wa design hii na FA hajawahi kufikiria kufanya hivi. Ina maana sasa hivi mmeanza kuthamini muziki sio tu wa EP ama album, hata single tu inatosha kuitoa kwa ukubwa huu ambao ameufanya AY.
Na actually unajua zamani tulikuwa tunadili na album zaidi. Mtu wa kwanza hapa kuamua kwamba bwana tunaweza kutoa single na tukaishi ni AY. Kwa sababu unajua ilifika kipindi album zilikuwa zina break even, yani the best you can do ni ku break even, yani gharama ulizozitumia na amount unayokuja kupata vinakuwa kama sawa. Kwa hiyo unatengeneza album kwa ajili ya kutengeneza ukubwa wa usanii. Sababu msanii haulizwi una single ngapi, hamna mtu mmoja yoyote anayejua kuhusu muziki atakuuliza una single ngapi, watakuja kukuuliza una album ngapi. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hivyo. Nashukuru hicho kipindi kilikuwepo, lakini AY alikuwa mtu wa kwanza kuona na tukaamua bwana tu stop tufanye single sasa hivi tuende nazo hivyo, kwa ajili watu wanataka kuishi pamoja na kwamba wanataka kutengeneza brand zao kama wanamuziki wakubwa. Yes, kwa hiyo hata mauzinduzi ya namna hii yatakuja. Tushafanya kufanya uzinduzi kiaina aina nyingine, lakini hivi labda tunatengeneza njia mpya sasa. Single na ama EP ama nini, lakini vyote vinakuwa na uzinduzi na watu wanaitisha watu kama hivi.
Oh, yeah.
Yes.
Master J interview yake ya mwisho amefanya, alisema kwamba AY alikuwa ni msanii ambaye akimuingiza booth akimwambia fanya kazi hasimami, harudi na alikuwa hamsumbui. Wewe umekaa muda mrefu sana AY. Unafikiri nini siri ya yeye kuwa vile alikuwa asumbui anapokuwa anafanya kazi?
Anapania tu. Anapania, anajiandaa, akija huko yuko vizuri tayari, kila kitu kiko kichwani kwake, asumbui mtu.
Kupania kuweza kufanya ukaharibu kazi? Mtu ukipania sana.
Actually kupania kunasaidia, you overdo. Mara chache unaweza kuharibika. Plus unajua sio kwamba ukienda kurekodi inakuwa live. Yaani unaweza kwamba kesho umekuja kusikiliza ukafikiri kwamba kitu hakijakaa vizuri, si una uwezo wa kukibadilisha.
So mtu anaweza kufanya anavyotaka, alafu kesho akaenda akakisikiliza, kesho kutwa ana miezi miwili, ana mwaka mzima. Kuna nyimbo zimerekodiwa 2008 na hazijatoka mpaka leo. So mtu ana uhuru, ana nafasi ya kufanya namna yoyote ambavyo atataka baada ya kurekodi. Kwa hiyo mwache apanie, alafu atafikiri, atasikiliza baada ya hapo atajua kama alichofanya ni sahihi ama kinahitaji marekebisho. Sio kitu kibaya.
Oh yeah. Sawa, moja vitu ambavyo mnapongezwa hasa wewe na AY pia ni kufanya muziki ambao ukipita BASATA hauhofii kwa chochote kwamba pengine kuna kitakachoondolewa ama utaambiwa ukarejee hiki. Cha zaidi ambacho unaweza kumpongeza AY kwa kila kazi yake ambayo anaitoa ni kipi kwa upande wako kama rafiki wa karibu?
Kwa kila kazi au as AY
Kwa kila kazi ambayo anaachia.
nafikiri mahali tunapobishana mimi na yeye, yeye ni mpenzi wa mziki na anaamini mziki wake. Kwa hiyo mara kibao wakati mwingine wanakuambia bana, hii mimi naona haijakamilika, anakuambia mimi naisikia kama imekamilika. Kwa hiyo kujiamini kwake ni kitu ambacho kimsingi ni kitu kizuri. Wakati mwingine naamini kama wewe mwenyewe huwezi kupenda kazi unayoifanya, hamna mtu yeyote mwingine atakupa sikio na akaiamini zaidi yako.
Oh yeah.
So nafikiri mtu wa kwanza kupenda inabidi uwe wewe, na hilo AY ni bingwa wa kulifanya.
Oh yeah.
Yaani anaweza kwanza akawapigia mkapanda kwenye gari akawapigia ngoma zake hapa masaa matatu, yani hivyo yani. Lazima msikilize, hamna ujanja mwingine. So anajiamini, anaamini mziki wake na ni kitu kizuri kufanya.
Wewe na AY ni wasanii ambao wakongwe wa muda mrefu ambao mpaka sasa hivi mme-maintain game, mko hapa. Je, unafikiri ni kitu gani kinasababisha mnakuwepo kwa muda mrefu, watu wanakuja, wanawakuta, wanaondoka, wanawaacha, still nyinyi mnakuwa bado mko vizuri na mkitoa ngoma zinakuwa nzuri zaidi?
Si ni wapenzi wa mziki. Kwa hiyo in a way unaweza kusema kama hatuji kama tunakuja kazini, tunakuja kama ndo maisha yetu, ndo kitu ambacho tunataka kukifanya. Ukipenda kitu unachokifanya hata uhangaiki nacho yani. Kwa hiyo nafikiri tutakaa muda mrefu sana kwa sababu tuna enjoy. Mimi siri yangu mimi binafsi ni kwamba mimi natengeneza mziki ambao mimi ni mpenzi wake. Yaani mimi nataka kusikiliza mziki wangu tu mwenyewe. Yaani nikitengeneza wimbo na unatengeneza wimbo bwana, mtu anaweza kuweka repeat huu akausikiliza wiki nzima. Kama inawezekana hivyo then you good.
FA ilishawahi kutokea AY anataka kutoa ngoma, wote wamemwambia ngoma kali, alafu akamwambia mbaya na hakutoa.
Yes. Nikimwambia mbaya inakuja na solution. Nikimwambia kitu fulani hakiko sawa, yaani mbaya kwa nini? Kitu fulani kwa hiyo tutarudi studio tutaifanya tena. Kwa hiyo kunisikiliza kawaida sana, nishavunja vunja nyimbo zake, sio mara moja, sio mara mbili. Lakini always siwezi kumwambia tu wimbo wako mbaya afu nikaondoka zangu. Bwana, hii haijakaa sawa, haijakamilika. Na kuna lugha za kidiplomasia nyingi, sio kumwambia mtu wimbo wako mbaya unadhamiria nini. Yes.
Basi na appreciate.
Hamna no.
Sasa hivi watu wanasema mziki tuna copy sana. Watu wanasema tunaenda Nigeria wapi, kiasi kwamba huwezi kutofautisha mziki wa Tanzania na wa Nigeria. Tunakosa hata ile ushindani kwamba mtu ajue huu ni mziki wa wapi una wapi. Hilo unaliongeleaje?
Una mziki wa Tanzania ni upi?
Yaani kuwa na vionjo. Unajua mziki wa South Africa ukipiga unajua wa South Africa.
Yes, hapo ndo hapo swala langu manake ni kwamba kuna ugumu wa kutambua mziki wa Tanzania. Kwa hiyo watu kama wako free free wanaweza kurandaranda. Ukifanya vionjo vya Kinigeria inajulikana hivi vionjo vya Kinigeria. Lakini siamini kama kuna mtu mmoja anaweza kusema huu mziki una sound mziki wa Kitanzania. Kwa hiyo watu wanarandaranda hivi, ambacho sio kitu kizuri sana, lakini hatujawahi kukubaliana kama huu ndo mziki wa Kitanzania. So inawapa uhuru watu kufanya wanavyojisikia.
Nini kifanyike sasa ili at least tuwe na mziki ambao unatambulisha Tanzania?
I don't know. Sijui, huwezi kuwafunga watu. Watu hatujawekwa kwenye kisiwa ambacho kimetengwa na dunia nzima. Watu na mziki hauna mipaka ya namna hiyo. So it's all good. Watafanya wanavyotaka regardless mimi nitasema nini.
Juzi kati Swizz Beatz aliweka singeli kwenye nani yake, Insta yake. Ilikuwa gumzo sana, watu waka comments kwamba sasa huu ndo mziki wa Tanzania. Watu tamani ile ndio ingekuwa inatutambulisha Tanzania. Nini maoni yako wewe Mwana FA?
But I don't know, pengine tunapoelekea mbele zaidi utaweza kuwa mziki wa Kitanzania ukachukuliwa ni mziki rasmi wa Kitanzania. I don't know. Lakini kwa mtu kama Swizz Beatz kuweka mziki uliotoka Tanzania sio kitu kidogo, unajua. Ni Swizz Beatz ni producer mkubwa, ameproducia wasanii wangu wote ambao mimi nawaheshimu up to Jay-Z. Chukulia kila mtu yoyote katikati hapo mpaka kwa Jay-Z. Kwa hiyo Sio kitu kidogo kusema kweli, kuna hatua kamepigwa.
Sasa kwa system hiyo ambayo unasema wewe, je, wewe unafikiria siku moja unaweza kuja kufanya naye muziki unaofanana na Singeli au kumshirikisha msanii mkubwa wa Singeli?
Inategemea kusema kweli, siwezi kusema hapo unanipigisha ramli.
Wewe Singeli unaionaje wewe kama wewe?
Bwana, interview imekwisha.